Zeze Lovers, karibuni tena ZezeTV. Leo ninakuja na kitu tofauti kidogo, tofauti na kila siku ninavyofanya. Leo nataka nizungumzie saving, jinsi ninavyodunduliza pesa zangu na mwisho wake kuelekea kutunza. Huwa natunza pesa zangu kwa aina tofauti tofauti. Kama mnavyoona hapa kwenye dawati langu au deski langu. Nina vibubu hivi. Mnavisikia eh? Na vibubu vya kutosha tu. Hivi vinasaidia mimi kutunza pesa. Mnaweza mkaona hapa nina safe. Hili ni safe la kutunzia pesa, of course nadundulizia humo. Niko na simu, kwenye simu nimesave vikundi vyangu vya upatu. Na ni mshiriki mzuri sana wa upatu. Ninacheza kama mimi upatu mitatu hivi, nitaonyesha baadaye. Na pia niko na, naona hii ni NMB Bank. Huku pia natunzia mimi pesa vyangu. So tutadadavua kimoja baada ya kingine jinsi mimi Shamim navyofanya saving. Karibuni ZezeTV. Nianze na vibubu. Kama mnavyoona hapa na vibubu vinne, actually na vitano, kimoja kipo ofisini. Nishai kushare, nimevilingishia hivi, nimevionyesha kwenye picha zangu za Instagram mtaona. Siogope, sio kwamba vyote ni vya kwangu peke yangu. Nimejifunza na najifunza kuwafundisha familia yangu kusave pesa, ambapo familia yangu nazungumzia mume wangu na watoto wangu, sio? Kwa hiyo hapa kuna vibubu vya watoto wangu, cha mume wangu na cha kwangu. Siwezi kukwambia kipi ni kipi, lakini hivi ni vibubu ambavyo sisi tunatunzia pesa humu, mimi na familia yangu. Sasa kwenye vibubu tunachojaribu kufanya ni zile changes zinazobakia, kile umepata ambacho unahisi yani kimebaki kwa wakati huo hukihitaji kukitumia. Mara nyingi ni zile pesa za kudunduliza, ni pesa ndogo ndogo sana ambazo huwezi kufikiria natoka navyo hapa kwenda kupeleka benki. Hizi ni zile hela jioni umefika, kuna vichenchi chenchi, kuna nini nini, huyu anko kaja, sijui nimeenda dukani zimebaki hizi, hizi ndo tunaweka kwenye vibubu. Kibubu unafanyaje? Kibubu kama pia una malengo. Je, unataka kujenga nyumba? Unataka kununua gari, TV, baiskeli, poti la ua, yani chochote unachotaka lazima uwe chochote ambacho una malengo nacho, ndipo hapo unaamua nataka kusave kwa ajili ya nini, na hiyo package itatoshea wapi? Je, kwenye kibubu? Ndio hapo unachagua kwenye saccos, hapo inakuja kwenye vikoba, hapo inakuja kwenye upatu na benki na kadhalika. Jinsi nyingine mimi ninavyosave pesa, na save kwa kutumia saccos, na save kwa kutumia vikoba. Hizi ni kadi zangu mbili kama mnazoziona, kuna saccos na kuna ya kikoba hapa. Niko kwenye vikoba, kikoba, okay, kikoba cha kishua kinakuja, lakini mimi niko kwenye kikoba chingine na nipo kwenye saccos. Hizi ni majina tu, lakini mlengo wake ni mmoja, ni kudunduliza pesa. Hii unadundulizaje pesa? Hii unaweza kudunduliza pesa sababu mnakuwa na package maalum kutokana na mlivyokubaliana. Of course mnakuwa ni group la watu tofauti na vibubu. Hii mnakuwa ni group la watu, mnaweza mkachaguana watu 15 hadi 25 kama si 30, mnaamua tunakuwa tuna save kiasi gani kwa kila muda gani. Faida ya kuwepo kwenye hizi vikoba au saccos ni pale ushakuwa na lengo lako, si ndio? Ukija kwenye vikoba utaweza kupata access ya kukopeshana pesa. Kuna ile ya kusaidiana tu kwenye mambo ya jamii mbalimbali, ambayo maisha ya sasa yalivyo sio rahisi kumfuata mtu umwambie naomba pesa. Yaani utazunguka utapata, lakini ukiwa kwenye vikoba unakuwa umejihakikishia. Sasa na ni rahisi kwa nyie mkiwa kwenye vikoba, sababu nyuma ya vikoba kuna bank. Ndio pale NMB karibu yangu inapokuja. Ukishakuwa na mtahifadhi pesa zenu kwenye benki. Zamani ilikuwa mwenye kikoba au mwenye kwenye vile visakosi vyetu mtu mmoja anakuwa anakaa na funguo, ile imepita sasa hivi. Unajua mambo mengi, kuna hili likamshika hili. Kwa hiyo watu siku hizi benki ndio zinazotumika kuhifadhi pesa za vikoba. Kwa hiyo kwenye kikoba chochote kwenye sako sisi lazima tukimbilie wapi? Bank. Ndio hapo napowashauri au niliposema tuanzishe kikoba cha kishua, sababu sasa hivi sio kwamba pesa mnampa Shamimu, hapana, sio pesa mtampa Fadhili au Juma au Hasani. Pesa zetu zitakaa benki, na pale benki itatusaidia sisi kutuwezesha zaidi ya sisi wenyewe tunavyojiwezesha. So kikoba na saccos pia ni sehemu nzuri sana ya kusave pesa zako. Sehemu nyingine mimi ninavyosave pesa, na save pesa kwenye upatu. Na vikundi kama vitatu.
Kama mnavyoona kwenye screen hapo, of course sitaonyesha amount gani, sitaonyesha majina gani, ila nina vikundi kama vitatu vya upatu. Nako hii ni sehemu ya kwangu mimi kudunduliza pesa. Kama mnavyojua naweza nikawa na pesa nimeweka kwenye kibubu, zile ni change change. Raha za upatu ni unakuwa ni commitment mmejiwekea. Jamani, tarehe fulani tarehe fulani tunatakiwa tutoe kitu hela fulani. Mnakuwa ni group ya watu, of course, mnasema kila mwezi huu mnamchangia mmoja anaondoka, mwezi huu, mwezi unaofuata kama mnakuwa 10, kwa hiyo kila mwezi mnapanga anatoka mtu, au ndani ya miezi anatoka mtu, tunamchangia 500 500 anatoka mtu. Kwa hiyo faida na hii ni commitment. Ni ngumu sana kwa wewe, ndio tunaweza kusema mimi naweza kusave pesa, lakini unaweza kusave leo, una malengo yako, mfano nataka kununua TV mfano. Ukasema TV kwa kazi yangu mimi, kwa kipato changu mimi naweza kusave 100,000 moja, TV ile ni milioni 2. Ukasema ndani ya miezi 20 naweza kusave TV. Lakini ile raha ya upatu sasa, unapoingia tu unasema mimi naweza kuchukua jina la kwanza au la pili, wenzako wote wale 10 au 20 wakakuchangia wewe laki, mfano mpo 10, laki mbili mbili, wewe ukanunua TV yako mwezi wako wa kwanza. Wakati wewe ungeamua kusave ungekaa miezi 10 baadaye ndio ungepata TV. Sasa umeona hapo raha ya upatu, lakini lazima mwisho wa siku twende wapi pesa zetu tukahifadhi benki. Maana tukisema tumpe kijumbe ndio hii anazingua. Kwa hiyo benki ndio tutaenda kupeleka na NMB karibu yako. Niko na safe hapa. Hii safe jamani, sasa msije mkanivamia. Hii hapa safe nawekaga tu vile vihela, labda nataka kwenda kulipa kitu fulani kesho, muda utoshi, weekend fulani. Kwa hiyo kuna zile hela za kupita tu unahifadhi. Pia msiogope, msifikiri ni hela peke yake. Tunaweza kusave vitu vya thamani. Tunajua napenda madini, nahifadhi humo, ambayo inakuwa safe as mwingine hawezi kunini, yani ni sehemu ambayo haifikiki. Of course nalo linafichwa, though ni hatari. Kwa hiyo mwisho wa siku benki itahusika. Ukiachana na safe ambalo sio safe kuwa nalo nyumbani, mtu anaweza akaja akaliwahi tu. Kuna vitu kama hivi hapa. Wewe ukikiona hapa unaona ni dictionary. Kama hapa sasa imeandika the New English Dictionary. Hii sio dictionary. Hii ni safe. Hii ni safe nyingine ya kuwekea pesa. Unaweza kuweka hata juu ya dawati lako la ofisini, ukaweka kwenye dressing table yako, mtu bila kujua, au hata ukatembea nayo, inakuwa sio rahisi kwa watu kujua kwamba hii ni pesa unless tuambie, na inafungua kabisa. Kwa hiyo hii ni sehemu nyingine pia nzuri ya kuweka hela. Lakini muda wote pesa zako ziwe na usalama zaidi, lazima ziende bank. Na benki hiyo ni NMB karibu yako. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Bila shaka utakuwa umejifunza jinsi mimi navyo save pesa zangu. Kumbuka kuna vikoba vya kishua vinakuja. Naendelea kushare Instagram na wewe kama unataka utani DM ili tufanye hii vikoba endelevu kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe kuweza kupata mtaji zaidi. Najua kuna watu tunasumbuka na mtaji, kuweza kukuza biashara zetu, kuweza kufungua biashara zetu. Hicho kikoba kitakuwa kikoba cha kishua. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, sababu nitakuwa na share mara kwa mara kuhusiana na hiki. Usiache kusubscribe ZEZETV, sababu vikoba vya kishua tutakuwa tunaelezana zaidi humu, na NMB wapo karibu na sisi kutusaidia jinsi ya kuendeleza kikoba cha kishua. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Thanks for watching. Ciao ciao.